Has pledged to end banditry and insecurity in parts of Laikipia, areas that have recently grappled with persistent criminal activities. Speaking during his development tour of the region, the head of state also promised the construction of roads and markets aimed at boosting economic growth and improving livelihoods. Our reporter Quinto Wafula has more on this story.
Ni leo si leo.
Laikipia County has received major development pledges following President William Ruto's visit, where he announced key infrastructure projects, including more than 200 kilometers of tarmac roads such as the Doldol Nanyuki Road, a 60 million shillings for the construction of 5 schools and 13 markets under the Affordable Housing Program.
Naibu wa Rais, vilevile viongozi wengine.
Na hii ni kazi ya mwaka 2 peke yake. Sasa mnieleze nyinyi, in 10 years hii dunia si itakuwa imebadilika? Si itakuwa Singapore ama?
Atujengee masoko, atujengee stadium yetu ya Nyahururu, ajenge asijenge.
Mutakuwa mnachukua mambo ya biashara, registration of companies na mambo yale ingine ambayo inatakikana hapa Doldol.
The president also vowed to end insecurity in the region, stating that Laikipia must become a safe hub for business and economic growth for the benefit of residents.
Najua niko na watu ambao naweza kufyeka hawa. Hawa watu wako Mukogodo Forest. Mwambie watoke kwa forest. Otherwise wakikaa hapo kwa forest watakutana na mimi.
Mradi huu, na wakati anapofanya hivyo tumpe makofi mazuri.
Earlier in the day, the president donated a school bus to Krum Day School, laid the foundation stone for Doldol Huduma Center, expected to be completed within 3 months, and inspected the ongoing affordable housing project in Nyahururu, which he described as a model for national development.
Nimemweleza hii barabara aanze kule Nanyuki sehemu moja na aanze hapa Doldol.
Next week nitashikana na Mheshimiwa Sara tukuje tuangalie hizo mashule 5. In one week hizo mashule 5 zitaanzishwa.
Wiki tatu, wiki mbili, matingatinga ianzishe barabara kutoka Dondo.
Nyahururu hoye!
Quinto Wafula, TV47.